Kwa muhindi wamejificha hapo nyuma. So Mr. Speaker, mimi huwa nashangaa kwa hii bunge la mwananchi. Mimi kama Nuru Okanga nimeongea kwa Raila Odinga mambo mazuri, wanapiga makofi. Ile siku naongea tu kidogo kukosoa Raila ati napotea.
Tumeisha.
Enda waambie mama yako ushago.
Hapo Nuru, hapo sasa.
Mimi ni mwanaume ambaye niko na akili na siwezi kontroliwa kama remote. Kitu kama ni mbaya lazima sisi vijana tuseme ni mbaya. Usiabudu mtu, usiabudu mtu sana, utakuwa mjinga.
Ni ukweli Nuru. Ni ukweli.
Biblia inasema wale ambao wanaabudu masanamu watachomwa. Ati nikiongea kwa Raila mambo mazuri, mimi ni mzuri.
Wewe ni mzuri.
Nikikuja na nimkosoe kidogo, mimi ni mubaya.
Aje.
Kwani mimi juzi nimeongea hapa wakasema ati mimi sina msimamo. Raila Odinga alisema hawezi salimiana na Ruto, ama ni spirit yake imeenda kusalimia Ruto.
Eh.
Sasa nyinyi mnataka pia mimi ati ni support tu yeye. Venye alikataa akasema Ruto mikono yake ni chafu, na mimi mwenyewe akaniambia, nikamuuliza, ah, baba uko serious? Akasema kaka, niko serious. Mimi mwenyewe
Nuru rudia.
mwenyewe mimi naongea kwa sababu huwa inaniuma nikikumbuka wale vijana wetu walikufa maandamano.
Rudia hapo Nuru.
Kuna wamama wameacha wazee wameacha wamama na wamewacha watoto ni wajane. Nani anashughulikia hao watoto?
Ni ukweli. Hakuna.
Maandamano watu wamepigwa marisasi, wazee akauawa. Mama akaapa Kibra, ako Kawangware, ako wapi, amewachwa na watoto watatu. Hata wakati wa mazishi wengine baba hakuwa anaenda hiyo matanga. Nani anashughulikia hao watu? Saa hii baba yetu ako kwa government. Yeye venye Dena amesema yeye ndio controller wa State House. Ameandika watu wangapi hapa Jacaranda? Kwani hakuna watu wa kufagia hii barabara? Hakuna watu wanaweza fagia hii barabara? Baba Raila Odinga ako na power, Mr. Speaker. Baba Raila Odinga saa hii ako na power ya kusema bunge la mwananchi imekufa na mimi nataka vijana 100 waingie mahali fulani, na wanaingia, wanaingia. So Mr. Speaker, tukiongea tuwacheni tuongee hisia yetu venye tunaumia. Don't come here and you say Ruto anaenda mpaka 2032. You are stupid.
Your time is up, member.
Thank you, Mr. Speaker. Can you give me 2 minutes, please? I beg. Mr. Speaker, venye inji inaenda, inji saa hii iko na crisis.
1 minute.
Inji haiko sawa. Tuko mahali pabaya sisi kama vijana. Na mimi kama Nuru Okanga nitakaa kukufa na ukweli. Nuru Okanga. Saa zingine ukikuja ukiongea wanasema oh, umenunuliwa, oh, umefanya hivi, oh. Ni sawa utaongea, but hii kitu mimi naongea, kesho yake ndio utakuja kuona effect. Mwisho, Mr. Speaker, mwisho kabisa nataka nionje, na jana nilikuwa hapa na nikaongea, na mimi mahali nimeona makosa naambianga mtu hapa rekebisha. Mr. Speaker, niliambia gavana wangu wa Kakamega Barasa ambaye ni chairman wa ODM kule Kakamega, nilikuambia na bado narudia, kama hukusikia jana unisikie leo, ya kwamba wale mawaziri ambao umeweka kwa ofisi wote wapeleke nyumbani. Ukiwa na waziri kwa ofisi anakuambia Barasa unarudi tano tena. Akitoka kwa wananchi anasema Barasa anaenda tamu moja. Ukiwa na watu kama hao ni the same na Raila kupeleka expert kwa Ruto, na the same Oparanya aliniambia nisilipe Hustler Fund, na the same Oparanya anakuja na kichwa kubwa kuniambia nilipe Hustler Fund. Silipi.
Nuru, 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 Nuru.